Mwanamke mmoja amekutwa akiwa amekufa ndani ya tumbo la joka kubwa mara baada ya kumezwa akiwa mzima katikati ya nchi ya Indonesia. Mwili wake ulipatikana ukiwa kwenye nguo alizokuwa amevaa ndani ya tumbo kubwa la chatu anayetajwa kuwa na urefu wa mita takribani 5. Mume wa mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 45 kwa jina Farida na wakazi wa kijiji cha Kalempang katika mkoa wa Sulawesi Kusini walimkuta siku ya Ijumaa ndani ya chatu ambaye alikuwa na karibu urefu wa mita 5 sawa na futi 16. Chifu wa kijiji hicho Suadi Rosi ameiambia shirika la habari la AFP kuwa mama huyo wa watoto wanne alitoweka siku ya Alhamis na hakurudi nyumbani, jambo lililowafanya wanakijiji kuanza kumtafuta. Inaelezwa kuwa mume wa mwanamke huyo alikuta vitu vyake alivyokuwa navyo kabla ya kutoweka na akaingiwa na wasiwasi ambapo wanakijiji walipekua eneo hilo na kumkuta chatu huyo akiwa na tumbo lililovimba. Aidha, wanakijiji hao walikubaliana kulipasua tumbo la chatu na mara tu baada ya kufanya hivyo, kichwa cha Farida kikaonekana mara moja. Mama huyo alipatikana akiwa kwenye nguo alizokuwa amevaa wakati alipotoweka, huku matukio kama hayo yanazingatiwa kuwa ya nadra sana, lakini watu kadhaa waliuawa nchini Indonesia katika miaka ya hivi karibuni baada ya kumezwa mzima mzima na chatu. Jina langu ni Raymond William.